Habari zingine, mashirika ya kijamii pamoja na serikali yameungana na kusimama dhabiti ili kukabiliana na dhiki na hofu inayowakumba wanaume kutokana na dhulma za kijinsia katika kaunti ya Kilifi, huku ripoti ikidhihirisha waathiriwa kuwa wadhaifu kutokana na msongo wa mawazo. Ripota wetu Joy Kaleche na mengi zaidi.
Wanaume katika kaunti ya Kilifi wameshuhudiwa kupitia hali ngumu na masaibu huku wakikabiliana na dhulma za kijinsia kiasi ya kwamba kuwasukuma wengine kuchukua maisha yao. Serikali pamoja na mashirika ya kijamii yameonekana yakisuluhisha masuala ya wanawake huku yakitelekeza masuala ya dhulma kwa wanaume. Hali kadhalika, wanaume pia wameshutumiwa kwa kuficha dhulma wanazozipitia za kijinsia makazini hata majumbani na kushauriwa kujitokeza na kusema dhiki zinazowakumba ili wapate usaidizi.
Dhulumiwa ajitokeze, aende akaseme ni kweli mimi ndani ya nyumba nadhulumiwa na mke wangu, nimedhulumiwa kazini, nimedhulumiwa mahali popote pale. Lakini sasa wanaume huwa hawajitokezi, yuwabakia na machungu katika roho yake, yuwasononeka, mwisho yuwajifunga kamba. Hawawezi kujitokeza, yaani wana ile haya ya kuwa sasa mimi nikijitokeza nitaambiwaje, wana nini, wanajamii watasemaje? Kwa hivyo wanaume nawaomba, mkifanywa makosa mjitokeze, mseme, hata kama ni kubakwa waseme tumefanywa hivi na hivi na hivi, mumepigwa na mabibi zenu, semeni tumepigwa, tumechapwa usiku, ili sisi tufanye nini? Sisi mashirika tuwasaidie.
Mkurugenzi mkuu wa masuala ya kijinsia kaunti ya Kilifi, Mwangome Shuma, anawarai wananchi hasa wanaume wanaopitia dhulma za kijinsia kujitokeza ili kupata nasaha na ushauri kutokana na msongo wa mawazo kwa afisi za serikali.
Wale wanaume pia ambao wanapigwa na wake zao, ni hali ambayo kufikia sasa tunawarai wajitokeze, waeleze hali zao katika taasisi za kiserikali. Siku hizi tuna government psychology counselors ambao wameajiriwa. Tunapanga, tunaweka mikakati ya kwamba watu kama hawa washughulikiwe kwa namna ya kupewa nasaha na ushauri.
Kulingana na waziri wa jinsia katika kaunti ya Kilifi, Anisa Omar, ameeleza kuwa idara yake pamoja na serikali imeungana ili kutoa suluhisho la kukabiliana na dhulma za kijinsia na kuomba kila mmoja anayepitia dhulma hizo kujitokeza na kuleta ripoti kwa mashirika husika.
Less than 40% ya GBV cases actually report or try to get help. So unajua mara nyingi sana kuna stigmatization, unyanyapaa, na tungependa kuwaeleza kwamba wananchi, stigmatization should not be there.
Nikiripotia runinga ya Boss, jina langu ni Joy Kaleche.